Kitendawili cha kumpata meya wa jiji la Dar es Salaam kimetenguliwa baada ya mgombea wa nafasi hiyo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinachoungwa mkono na Ukawa, Bwana Isaya Mwita Charles ameibuka na ushindi wa kura 84 dhidi ya mgombea wa CCM Yenga Yusuf Omari aliyepata kura 67. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Uchaguzi huu umefanyika chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi, ambapo awali uligubikwa na pingamizi za mara kwa mara kutoka kwa wajumbe wanaopaswa kisheria kuingia katika uchaguzi huo baada ya wajumbe wa Ukawa kuwakataa baadhi ya wajumbe wa CCM kutoka visiwani Zanzibar. Mara baada ya kumalizika zoezi la upigaji kura, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Teresia Mbando na msimamizi wa uchaguzi huo walitangaza matokeo.
Mheshimiwa Isaya Mwita Charles, mgombea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, amepata kura 84.
Wakati zoezi hilo likiendelea nje ya ukumbi wa Karimjee, wafuasi wa Ukawa walifurika, walikuwa wakiimba na kufanya maandamano ya hapa na pale, hali iliyowafanya polisi kuimarisha ulinzi ili kuhakikisha usalama katika eneo hilo. Mshindi wa nafasi hiyo ya umea wa jiji la Dar es Salaam, Isaya Mwita Charles, alizungumza na wananchi waliokuwa kwenye viunga vya ukumbi wa Karimjee, ambapo pia viongozi mbalimbali wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe na naibu katibu mkuu wa chama hicho Tanzania visiwani Bwana Salum Mwalimu walizungumzia uchaguzi huo.
Kwa mara ya kwanza watawala wameamua angalau Dar es Salaam tuiongoze. Tumesubiri zaidi ya miezi 4 nafasi hii tumeisubiri kwa machungu makubwa, lakini siku hii imefika.
Hatimaye kura zimezungumza, sawa? Meya wa Dar es Salaam anatoka Ukawa, anatoka Chadema, sawa?
Tulikuwa tunawaambia siku zote, jogoo awike asiwike, mvua inyeshe isinyeshe, jua litoke lisitoke, kwamba jiji la Dar es Salaam kwa kuwa wananchi walishaamua tarehe 25 Oktoba liwe chini ya Chadema na Ukawa, hakuna kingeweza kubadilisha uamuzi huo.
Uchaguzi wa meya wa jiji la Dar es Salaam umefanyika pia wakati jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akitoa angalizo juu ya uchaguzi huo, akitaka ufanyike na mshindi anayestahili apatikane kuliko kuendelea kuweka mapingamizi kila wakati na kuzua sintofahamu. Hivi ndivyo meya wa jiji la Dar es Salaam anavyoondoka katika viwanja hivi vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa Karimjee jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.